Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatundi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari, Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch urafiki wao ni wa kinafiki. Madai ya watu wengi wanasema kwamba hakuna kitu ambacho eti urafiki mnakuwa marafiki wakati umeshare mwanaume mmoja. Yaani Hamisa alianza akazaa na Diamond Platnumz, amekaa na Diamond sana muda mrefu, na anakwambia mimba kama tatu ziliharibika. Mimba ya nne ambayo ni ya huyo Dylan ndio akawa amebahatisha kupata mtoto, lakini mimba zingine zote zilikuwa zinaharibika. Zilikuwa zinaharibika mpaka ikafikia hatua akabahatisha hiyo mimba moja ndio ikadumu na akapatikana mtoto. Sasa baadaye imeenda, Tanasha akaingia kwenye familia ya Diamond akapatikana mtoto Naseeb Junior, lakini mwisho wa siku naye pia akawa ameachana na Diamond akarudi kwao Kenya. Ghafla urafiki ukatokea wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wakasema kwamba hey, kuna nini tena jamani ambacho kinaendelea kati ya Hamisa pamoja na huyu dada Tanasha Donna Oketch. Wanamjadili Diamond nini? Wanataka wamloge au namna gani vipi? Lakini wao walikutana kwenye masuala ya kazi. Tanasha Donna Oketch aliweza kuomba, kwa sababu Hamisa ni mtu wa mitindo, alitaka amvalishe kwenye video yake. Nadhani ilikuwa ni video alikuwa na masauti kama vile na masauti kama sijakosea, kama sijasahau. Hamisa akahusika kwenye mavazi, alafu mwisho wa siku urafiki kumeanzia pale, na wakasema kwamba watakuja wakutane, watakutana Kenya, vitu kama hivyo, na walishakutana. Lakini Tanasha pia akasema kwamba wanatakiwa wakutanishe watoto wao NJ pamoja na Dylan wakutane kwa pamoja waweze kujuana ndugu. Ni jambo zuri sana kwa sababu kama baba ameshindwa kuwakutanisha watoto wake wote kwa pamoja, hawa wanawake wakawa ni marafiki, wakasema kwamba tutakutanisha waweze kujuana ndugu hawa wawili. Sasa wanasema kwamba huu urafiki ni wa kinafiki. Yaani Hamisa atakuja kumuua Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya urafiki ambao ni wa kinafiki. Hamisa anakuwa anamchekea Tanasha Donna Oketch, lakini urafiki huu si wa kweli. Yaani urafiki huu ni wa uongo. Urafiki huu utakuja kusababishe mmoja apoteze uhai. Sasa kuna katuni hapa zimeweza kupostiwa na Team Zari zikionyesha watu wawili, madada wawili wamekumbatiana. Lakini mmoja ambaye kakumbatiwa, ambaye tunasema ndo Tanasha Donna Oketch, alafu Tanasha Donna Oketch ndo huyu ambaye kachomwa kisu, kwa sababu ukiangalia hapa hivi kajifunga kitambaa, kajifunga ni kama nguo fulani hivi ina bendera kama ya Kenya Kenya hivi, japokuwa na Tanzania kama inaenda kwa mbali, lakini ya Kenya sana. Huyu hapa alijifunga kilemba kichwani ni Tanasha Donna Oketch, kachomwa kisu mgongoni, alafu pia mkononi pia kachomwa kisu. Kwa hiyo wanasema kwamba huu ni urafiki wa kinafiki na itakuja kutokea kama ilivyo, kama wanavyofikiria wao Team Zari. Lakini pia akaja akaposti picha ya pamoja Tanasha Donna Oketch akiwa na Hamisa Mobetto kipindi hicho walipokutana kule Kenya, wakiwa pamoja. Lakini wanasema kwamba urafiki huu hautofika popote, maana ni wa kinafiki tu na ipo siku moja litamkuta jambo. Kwa hiyo akaja sema kwamba itosha kusema tu tushaona wenye shape kubwa ya mchongo ndo amemshomeka mwenzie kisu, na hiyo kisu ni uchawi wenyewe, ila wewe Zarina ni hatari kweli kweli. Kwamba itosha kusema kwamba mwenye shape kubwa ambaye ni Hamisa Mobetto kamchoma kisu, na hicho kisu ni uchawi. Huo uchawi ni wa Hamisa Mobetto. Akasema kwamba wewe Zarina, wewe umefikiria mbali sana. Anasema kwamba I made my effort to congratulate Mama Pacha for the international award, sijui ya nini. Wanasema kwamba they didn't post each other today, hawajapostiana kutakiana siku ya wanawake duniani. Akamwambia kwamba hii ni fake relationship, ni fake mahusiano fake ambayo si ya ukweli, na wako hivyo tu. Wanasema kwamba you look trouble well snake no longer his. Wanasema kwamba exactly kabisa. Huyu mwanamke atakuja kumuua Tanasha Donna Oketch. Sema Tanasha yeye hajui tu. Lakini ajue yupo na mwanamke ambaye ni mnafiki sana. Mwanamke ambaye ni mnafiki. Tanasha Donna Oketch angejua angejiweka mbali na Hamisa Mobetto. Sema tu ni kwa sababu naye pia anataka attention, anataka awe anaongelea kwenye mitandao ya kijamii kupitia Hamisa Mobetto, basi mwacheni aendelee, atakutana nacho kile ambacho anakitaka. Ni swala la muda tu, wanakuambia Team Zari, ni swala la muda tu, lakini kitakuja kimkute kitu huyu dada. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, Anasema kwamba jamani, mbona kama vile unalazimisha vitu, unalazimisha ugomvi wa Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Wao washapendana, ni marafiki, wewe inakuuma nini? Hata kama akija kukosana ni wao, wewe haikuhusu, waache tu waishi maisha yao. Unasema nakupenda sana Aki, nakupenda sana, umenichekesha kweli kweli. Hamisa ni snitch, Hamisa ni mchawi, ni swala la muda. Wanasema kwamba nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba nawaona sura zao kama wachawi, yani hawa wote sidhani kama kuna kitu chochote cha msingi wanafikiriaga zaidi ya kumwaza Baba T, Baba Tifa, Baba Tam, Baba Nillan, Baba Dylan, kwamba hakuna chochote ambacho nakifikiria zaidi ya kumwaza tu Diamond Platnumz. Hakuna chochote ambacho nakifikiria kufanya ambacho ni positive zaidi ya kumwaza Diamond. Unajua wangekuwa wanamwaza, mimi naamini wangekuwa wanamfuatia Diamond mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu hawamuwazi, ndio maana unaona kabisa kila mtu ana maisha yake. Tanasha kaja Tanzania, wala hakuonekana kwa Diamond Platnumz, wala hakuja kabisa, wala kujisogeza. Kwa hiyo unaona kabisa ni mwamba wameshaamua kumove. Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch wameshaamua kuwaacha kabisa na kusema kwamba kila mtu apambane na hali yake, kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo sidhani kama wana mpango wa kuweza kurudi kwa Diamond. Kila mtu ana maisha yake jamani. Wanasema kwamba ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, huenda ni kweli kabisa huenda Hamisa atakuja kumjeruhi huyu dada bure. Sema sisi wa Kenya huwa hatulogeki. Wakenya walogeki wanajikubali sana, lakini kama uchawi ukiamua kutumwa unatumwa tu no matter what, na unakukamata unakupoteza kabisa. Wanasema kwamba hongera sana, hongereni sana kwa kumdhalilisha mwanamke mwenzenu. Kumbukeni mnachokifanya sio kizuri kabisa, si kizuri hata kidogo. Mnamdhalilisha mwanamke mwenzenu wakati nanyi pia ni wanawake. Sijapenda mnachokifanya. Wanasema kwamba Team Zari na makasiriko yenu ya kila siku tumeshawachoka sasa. Team Zari na makasiriko yenu tumeshawachoka. Wanasema kwamba mimi mwenyewe hapa nipo tu kama sipo, lakini nipo kama kawaida. Natazama tu movie inaenda wapi, inaishia sehemu gani. Ila anyway, acha tuone. Acha tuone hii Telemundo itaishia wapi? Hii mambo itaishia kwenye kipengele kipi? Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu kwa Team Zari. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila ninapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye inapoja Akibrace. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogezea update zote ambazo kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja Akibrace kwa info zaidi. Ciao.